Na miujiza, anafufua maisha yako. Umekata tamaa, umeachika, umevunjika moyo, umekataliwa, bado liko tumaini kwa Yesu. Amini tu mchana wa leo utaona utukufu wa Mungu, utaona utukufu wa Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Kila mmoja inua mikono yako juu wakati kwaya wakirudi katika viti vyao. Naomba msomaji wangu pia aweze kuchukua maiki. Jennifer, chukua maiki Jennifer. Thank you. Hallelujah. Inua mikono yako juu kila mmoja. Inua mkono juu kila mmoja, kushika mbele za Bwana. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Baba, tunakushukuru Mungu. Baba, tunalitukuza jina lako. Kwa walioko mahali hapa Bwana na wale ambao wanatuangalia kwenye television. Watu wengi, mamilioni ya watu Yesu, wamekata imani Bwana. Baba, wamekufa kiroho. Ewe Yesu Kristo Bwana. Baba, tuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu ambaye unastahili sifa Bwana. Baba, watembele mchana wa leo. Baba, tunalitukuza jina lako Bwana. Yesu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unafanya mambo makuu usiyojua. Haleluya. Unafanya
mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Naomba kila mmoja leo kwa Yes Lord.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yes Lord. Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi,
Madaktari wamekwambia utakufa, lakini Yesu anakuambia atakuponya.
Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu
Wanadamu amekutupa, lakini Yesu atakufuta kwa fadhili za milele.
Haufananishwi na kitu kingine.
Yes, Jesus.
Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Akili zako zimefika mwisho.
Unatoa
Umefika mwisho kwenye maisha yako.
Yesu, asante kwa uwepo wako Mungu. Asante kwa mamia ya watu wanaotusikia saa hii pale nyumbani, wanapita barabarani, kila sehemu, wanatuangalia kwenye televisheni. Bwana Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunawatia moyo mchana wa leo ya kwamba Yesu anawapenda, ya kwamba Yesu anawajali. Nini kitawatenga na upendo wa Mungu? Wakiamini mchana wa leo tu Yesu, wataona utukufu wako. Kanisa, mpigieni Yesu makofi chisa. Piga makofi wa Tanzania. Wapigie makofi wanaotuangalia pale nyumbani. Wapigie makofi ambao mamilioni ya watu wanatuangalia kwenye televisheni ya Jova Media. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Haleluya. Asante waimbaji, asante wapiga vyombo. Thank you Jimmy, bless you God. Mungu akubariki. Shalom shalom. Pigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wanakwaya mkae hapo hapo na watu wa vyombo mbaki hapo hapo. Haleluya. Hebu sema maji yametibuliwa. Tuna maombi ya siku 180. Maombi ya siku ngapi? Tumeanza mwezi wa 7, tunaenda kukamilisha maombi haya mwisho wa mwaka tarehe 31 Desemba, wakati ambao tutakuwa tunasherehekea mkesha wa mwaka mpya. Haleluya. Hebu sema tumeamua. Tumeamua kumtafuta Mungu kwenye kiwango ambacho hakijawahi kuonekana awali. Haleluya. Tumeanza kuacha kila, hebu sema kila kitu. Kutenga muda wako kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Rafiki yangu, dada yangu unaniangalia mahali hapa, uko hapa ndani ya kanisa hili, usije ukajitia moyo, ufalme wa mbinguni unachukuliwa kwa nguvu. Haleluya. Toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo hii, ufalme wa mbinguni sio unachukuliwa, unaporwa. Ufalme wa Mungu ni very powerful. Ufalme wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ni ufalme wenye nguvu sana. Unahitaji kujikana mwenyewe, unahitaji kutafuta uso wa Bwana usiku na mchana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya maombi tuko kila siku mahali hapa. Wewe unatazama kwenye chombo cha habari saa hii, tuko kila Jumatatu hapa mpaka siku za Jumapili. Mpigie Yesu makofi kabisa hapa. Kwa kama una watu wenye shida mbalimbali, wako watumishi ambao wako mahali hapa, na vile vile tumeanzisha kampeni za kuhubiri Injili mtaa kwa mtaa. Mpigie Yesu makofi kabisa hapa. Hebu sema Alhamisi ijayo. Alhamisi ijayo tutakuwa Bunju tena kushuhudia watu habari za matumaini tulilonalo la Yesu Kristo. Kanisa, mpigieni Yesu makofi kabisa. Haleluya. Hebu sema na vile vile, hebu sema vile vile. Tarehe 7 andika, tarehe 7 mwezi wa 8 andika, nitakwambia. Tarehe 7 mwezi wa 8 andika, nitakueleza nini kinaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, mwaka huu nataka nijenge nyumba. Mtumishi, nataka niolewe. So hebu sema so and so. Lakini je, kile unachozungumza you serious unamaanisha? Mapepo yenyewe yasikisikia neno la Mungu, hebu sema yanatetemeka, yanafanya nini? Wachawi wakisikia neno la Mungu wanafanya nini? Wewe unaposikia neno la Mungu, tuna maombi ya siku 180. Je, mwili wako unasisimka au unakuwa baridi baridi? Mwambie nako unasisimka au unajisikiaje? Ebrania ile kuna andiko ambalo nimebeba ujumbe wa leo, ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au ushindi unapopotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ebrania sura ya 11 mstari wa 33 mpaka 38. Msomaji nisomee. Ebrania ile sura, naomba tuende pamoja taratibu. Nitajaribu kwenda taratibu. Tutakuwa na muda mzuri wa kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaandika huko kwa pale nyumbani, chukua kalamu yako, chukua daftari yako na Biblia, wote tufungue kwenye kitabu cha Ebrania ile sura ya 11 pale.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 33 mpaka wa 38.
Kama una simu yako huko nyumbani, kwa hapa kanisani, iweke off, switch off. Iweke switch off, au unaweza ukaifunga, unaweza ukasoma Biblia kama mko live au wengine wako mahali hapa. Funga simu yako kwa masaa machache tumheshimu Mungu. Haleluya. Kusiwe na ufahamu kutangatanga. Ufahamu kuna nini? Kuwe na utulivu, mzime simu zenu, mkae katika uwepo wa Mungu. Tusome mtumishi wa Mungu pale.
Nasoma katika jina la Bwana. Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto.
Mtumishi, soma kama mchungaji, umesoma kiinjilisti ribobo shamba. Soma kichungaji sasa Biblia hiyo.
Nasoma katika jina la Bwana. Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme.
Hebu sema kwa imani. Imani naizungumzia hapa duniani, zipo imani nyingi.
Ziko imani sijui za nini za watu wengi, imani za kichawi, za kishirikina. Hebu mwambie nako hatuzungumzii imani hiyo. Imani tunazungumzia hapa inakuja kwa kusikiza neno la Kristo Yesu. Imani inayozungumzia hapa ni imani ya kusikia neno la Kristo Yesu. Imani inayozungumzia hapa sio imani ya vitu vinavyoshikika, vitu ambavyo havionekani, vitu ambavyo umemlilia Mungu miaka yote hii. Tumeanza kampeni ambayo itaenda kugharimu mamilioni ya fedha. Kampeni itatugharimu usingizi siku 180. Lazima tumuone Yesu. Mungu alisema na sisi huu mwaka ni mwaka wa kuwa tunu. Mpigie Yesu makofi kabisa pale. Unabii manake ni vita. Unabii manake nini? Mwambie nako unabii ni vita. Unabii ni nini? Anasema yale mambo ambayo yaliyokutangulia mbele yako na ule unabii uliosikia, ukawe mwaminifu, ukawe nini? Unabii wowote ambao umepewa kwenye mkesha, kwenye mikutano, popote, au ulikuwa kwenye kikundi cha maombi, unabii unavyopewa ni vita. Ukiambiwa kwa kupigwa kwake Yesu utaponywa, lazima ushikilie upindo wa vazi la Yesu. Rikebo shataba. Yesu akausha malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hebu sema kila ahadi. Kila ahadi ambayo imeandikwa kwenye Biblia ni vita. Ni nini? Ahadi ya baraka, ahadi ya uponyaji, ahadi ya kifalme, ahadi ya kuzaa na kuongezeka, ahadi ya kupanuka kiroho, ahadi ya kujenga nyumba, ahadi ya kuendesha BMW.
Ni vita. Ni vita. Ni vita. Ni vita. Ni vita. Ni vita.
Ala, ni vita eh? Mwambie na kuendelea kulala. Endelea kufanya nini? Wewe endelea kulala tu, nisome pale mtumishi wa Mungu.
Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba.
Walifanya nini? Kuna maombi ya siku 180 mahali hapa, kufunga vinywa vya jehanamu.
Walifunga vinywa vya simba.
Haleluya! Kufunga vinywa vya wapumbavu. Haleluya! Wako watu walikuambia kwamba huwezi, wakakwambia kwamba hufai, huwezi kuolewa, huwezi kuwa mwimbaji, huwezi kujenga ghorofa. Hebu sema safari hii kitaeleweka. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Endelea kusoma pale mtumishi wa Mungu.
Walizima nguvu za moto.
Walizima nguvu za nini?
Za moto. Waliokoka na makali ya upanga.
Waliokoka na makali ya upanga.
Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Walifanya nini?
Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Ujumbe unasema mchana wa leo, ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu? Kuna mambo mtumishi wa Mungu, hebu tushauriane, hebu sema tushauriane kiupendo, hebu sema kiupendo. Kuna vitu vingi hapa duniani kama huwezi kufunga na kuomba huwezi kuvipata. Utavisikia tu kwenye redio na kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenda kutia moyo, hebu sema mchana leo, inua kiwango chako kwa imani kwa Yesu. Inua kiwango chako cha imani kwa Yesu Kristo. Pointi namba 1, hebu sema pointi namba 1. Ulikuwa huwezi kuomba, ulikuwa huwezi kuja ibadani, ulikuwa huwezi kufunga, ulikuwa huwezi kushuhudia. Mume wako alikuambia usiombe, usiende kanisani. Hebu sema sikia mchana wa leo. Fahamu kwamba pointi ya kwanza, fahamu kwamba chanzo cha upinzani kinatoka kwa shetani, sio kwenye kanisa au serikali za mitaa. Chanzo cha upinzani ulionao kwa mume wako, kwa watoto wako, majirani yako, kwenye ofisi, kwenye kampuni, chanzo cha upinzani kinatoka kwa shetani. Sijasikia makofi kabisa pale. Wengine wamepoteza ndoa zao, walikuwa na waume zao, walikuwa na ubini huduma nzuri. Biblia sasa ni shahidi. Wengine walikuwa na shuhudia, walikuwa kwenye mazoni, kwenye maseli, zilikuwa very powerful. Lakini walivyomsukumilizia Mungu, hebu sema Mungu. Watu wengi wamemuondoa Mungu kila sehemu niliwafundisha Ijumaa. Mungu unashangaa kwenye biashara hayupo. Anasema mtumishi wa Mungu niko busy, lakini hayuko katika ubize. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamemuondoa Mungu kwenye makampuni yao, wamemuondoa Mungu kwenye mataasisi. Hebu sema kuanzia leo kila kitu kiwe Yesu. Sijasikia makofi kabisa. Watoto wako wewe nani? Biashara yako, kwenye maombi, kwenye uimbaji, kwenye kazi, unapoendesha gari, kila sehemu.
Yesu, Yesu,
Kuna mtumishi mmoja aliimba, Mungu Baba uliye mbinguni, o Bwana, jina lako Baba litukuzwe. Imba ufalme, ufalme.
Mapenzi ya Mungu utawale. Mapenzi ya Mungu fanya nini? Mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Mapenzi ya Mungu utembee ukiwa hai duniani. Mapenzi ya Mungu uweze kuishi kwa amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome pale mtumishi wa Mungu kabla sijaenda kwenda kwenye pointi namba 1. Nisome tena pale.
Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Aha.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa.
Wanawake hoye!
Oye.
Wanawake sijasikia vigelegele wanawake. Wanawake hoye! Ngoja niwape siri. Hebu unajua kama ni mwanaume au ni baba usimame. Ngoja nikuonyeshe changamoto zilikuwa tofauti na wababa na wababa na wanawake. Wanaume kama ni kijana au baba usimame, simameni. Alafu nyinyi mnahesabu, mhesabu muangalie tofauti. Jimmy, unaona changamoto tu, hatufiki hata 10. Hatufiki tanini. Wababa wapigie makofi wa baba oye. Sasa wamama tusimame uone tofauti. Hey, jeshi kubwa jipigieni makofi. Jeshi kubwa jipigieni makofi. Anasema wamama wakachukua nini? Some pale. Wanawake ni rahisi kuamini. Wanawake wako sharp kuchukua miujiza yao. Hebu sema wababa. Wababa mpaka waone live ndio wanaaminiki. Hebu sema safari hii wababa lazima tutaona mahali hapa. Pigie Yesu makofi kabisa pa. Hebu nisome mama pa. Hebu sema sehemu yoyote. Wanawake ni wa kwanza kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Wanawake ni wa kwanza kwenye Biblia kuchukua nini? Some pale.
Mstari wa 35. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Wow.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Tulia, hebu sema kuanzia leo upako utakobeba mpaka Desemba popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, hebu sema wanawake wakafanya nini? Some pale.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa.
Walifanya nini?
Walipokea wafu wao waliofufuliwa.
Kuna mtu anaweza kwamba mtumishi wa Mungu mmoja uji Morning Glory au mbona uji kwenye kushuhudia tunapoenda kwenye kampeni kila wiki. Hebu anasema mume wangu ananifungia ndani. Anafanya nini? Kwa nini hujaja kwenye maombi? Mume wangu amenikataza. Amefanya nini? Kwa nini hujaja kwenye maombi? Kuna shangazi zangu wamekuja nyumbani na wapikia. Haleluya. Kwa nini hujaja kwenye maombi? Nimenunua kiwanja kipya naenda kukitembelea Jumamosi. Kwa nini hujaja kwenye maombi? Niko kwenye harusi ya kakangu. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie. Siko kwenye Mungu, siko kwenye ninunua gari au naenda kwa wazazi au sijui naenda kutembelea washemeji, hiyo weka pembeni. Siku 180 kutafuta ufalme. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Kuitafuta kingdom. Hebu sema kingdom. Siku 180 kusaka ufalme wa Mungu. Niliwaambia watu kwenye maombi hapa asubuhi, nimechoka kukusanyika kwa hasara. Kwa nini? Nimechoka kukusanyika, hebu sema kwa hasara. Nataka ukija kwenye mkesha Ijumaa mahali hapa nisikie miujiza kwamba kimetokea, Elia amerudi. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Nataka ukikusanyika, hebu sema kwenye maombi mahali hapa kila siku jioni tumuone Mungu. Tumuone nini? Tumechezewa kwa muda mrefu. Hebu sema tumechezewa. Watu wamekuloga, wameloga biashara yako, wameloga kampuni yako, lakini siku 180 niombe nami nitakupa mataifa na misho ya dunia kwa urithi wako. Pigia Jehova makofi kabisa. Nisome pale mtumishi wa Mungu.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa.
Sema wanawake waliwapikia waume zao walifanya nini?
Wapikia.
Mtumishi wa Mungu, singeweza kuja kwenye mkesha, nilikuwa namfulia mume wangu nguo. Mwambie nako hivyo ni vitu vya kawaida, peleka nguo za mume wako dry cleaner na kuruhusu. Pigia Yesu makofi kabisa pale.
Usije ukawa, hebu sema na visababu. Hebu sema visababu. Tenga muda miezi 6 iliyobaki kutafuta uso wa Mungu. Endelea.
Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
Tulia. Hebu sema imani yako inavyokuwa hai. Hebu sema imani yako inavyokuwa hai. Utaenda kupoteza marafiki. Hebu sema imani yako inavyokuwa hai. Hutaishi tena kama ulivyokuwa unafanya mambo. Hebu sema imani yako inavyokuwa hai. Hebu sema inavyokuwa hai. Wachawi watakusanyika. Hebu sema wachawi wa Sumbawanga. Sema wachawi wa Bagamoyo. Sema wachawi wa Kerege. Sema wachawi wa wapi kule. Hebu sema wa Somalia. Sema wa Ethiopia. Watakukusanyika juu yako, lakini vikao vyao vitafeli. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema unachopasa kufanya. Hebu sema kufanya ni kuishi maisha matakatifu na kufanya kazi ya injili. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Jehanamu haikuwezi. Hebu sema mambo mawili. Kuishi maisha gani na kufanya kazi ya nini? Kuishi kwa kitu gani? Maisha namna gani? Hebu sema mambo mawili. Unajua wachawi wanaweza kukusanyika, hebu sema kila sehemu. Lakini kama unaishi maisha matakatifu na kuyafanya mapenzi ya Mungu, inatosha kuleta moto wa Mungu duniani. Pigie Yesu makofi Jesus. Soma mpaka mstari wa 38, niende kwenye vipengele sharp sharp.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Hebu sema kwa mafungo. Kwa nini? Kuna maeneo mengi, mtumishi wa Mungu, imani yako haiwezi kuwa hai kama ufungi na kuomba. Ufanye nini unapopoteza biashara yako, unapopoteza mpendwa kwenye kanisa lako? Wachungaji ambao mnaangalia mahali hapa, Daudi akasema nikiwafukuzia nitawapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa vibaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Hebu sema kuanzia leo, ukikubaliana na ulimwengu, Mungu akurehemu. Dunia hii tunaishi inatawaliwa na wachawi. Dunia hii tunaishi inatawaliwa na mapepo. Ndio maana tunaruhusu kanisa la Tanzania mnisikie, rudini kwenye maombi. Haleluya. Familia wana mission kama una maombi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuchukua milki, hebu sema milki, kama uko karibu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pointi namba 1, fahamu kwamba chanzo cha upinzani kinatoka kwa shetani. Chanzo cha upinzani sio mume wako wala watoto wako. Mtumishi wa Mungu, nimeshindwa kuja kwenye maombi, mume wangu ameenda Tanga. Mume wangu ameenda wapi? Kwa ameniambia nichunge nyumba. Endelea kuchunga tu, uchachungika vizuri. Endelea kuchunga nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kuchunga nyumba kimwili, endelea kuchunga. Mbingu zinasema hivi kwamba wanawake watawalinda waume zao kwa njia nini?
Maombi.
Kwa njia ya kuweka kufuli kwenye mageti au kwenye maombi.
Maombi.
Imesema hivi, wanawake waliambiwa wachunge walinde waume zao kwa njia ya geti kali au kwa njia ya maombi. Dada, kwa nini sijakwenda kwenye maombi toka Januari? Wewe mtumishi, kuna shamba moja nimechukua kule Kerege, kwa nalima kidogo kidogo angalau maisha yaweze kwenda. Mwambie kwa hivyo ni vitu vya kawaida kabisa. Hivyo ni, hebu sema disposable. Mungu anasema usisumbukie utakula nini wala uvae nini, uvae nini. Sijasema usifanye kazi. Usijaribu kumfanya mke wako ni bora kushinda Roho Mtakatifu. Sijasikia makofi. Utaenda kumpoteza. Usijaribu kuwapenda watoto kama miungu. Waka nini? Sijui mtoto wangu tumishi, siwezi kuja kwenye mkesha. Na wachunga watoto, wachunge tu. Siku moja utakuja kulipa shuhuda hapa, wachawi wasipomfanya kwa chakula chao cha usiku. Ndoa, familia inalindwa kwa njia ya maombi. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 4, soma pale.
Kanisa nisikieni. Nimehubiri huu ujumbe kwa uchungu, nimehubiri zaidi ya mara 3 kwenye miaka 3 mfululizo. Ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu au ushindi unapopotea? Fahamu kwamba chanzo cha upinzani ulionao hautoki serikalini, kinatoka kwa shetani. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 3 na 4, nisome pale.
Nasoma Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani ya Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Soma tena mtumishi wa Mungu pale.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika.
Tulia, hebu sema injili yetu imefanya nini?
Imestirika
kwa hao wanaofanya nini? Anza kurudia kwenda kwenye nafasi uliyokuwa unafanya. Ulikuwa kwenye maombi, ulikuwa kwenye kushuhudia, ulikuwa unaomba, ulikuwa kwenye vikundi vya ukarimu, ulikuwa kwenye ofisi, ulikuwa secretary, ulikuwa manager, ulikuwa na ofisi, ulikuwa na kampuni. Rudi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 3 mstari wa 24 mpaka 25. Baba, tunakutukuza mchana wa leo. Imani ninayozungumzia hapa ni imani ndani ya Kristo Yesu. Marko sura ya 3 mstari wa 24 na 25. Leo Mungu anipe neema, nitazungumza pointi chache ili niweze kuzimalizia katikati ya wiki. Soma pale ha?
Nasoma Marko mlango wa 3 mstari wa 24 na 25. Nasoma katika jina la Bwana. Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama.
Soma tena mtumishi wa Mungu, soma vizuri.
Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama.
Unajua Jumapili wafundishaji, unashangaa mume na mke hawana muda wa kuja ibadani. Hawa watu Amosi 3:3 nasema hawa watu wanawezaje kutembea wasipopatana? Mnataka kujenga nyumba lakini ombeni kwa pamoja. Mnataka kuanzisha biashara, ombeni kwa pamoja. Mnataka kuanza huduma, kaeni kwa pamoja. Haleluya. Hebu sema milipuko. Anasema wawili watatu wanapokubaliana kwa jambo, hebu sema kwa jambo lolote, Mungu atalitenda. Hebu sema Yesu.
Yesu.
Sasa unafikiria mume na mke wanataka labda kuanzisha biashara, lakini kwenye maombi hawaombi pamoja. Mume sahihi yuko Morogoro, hebu sema Chalinze, na mke yuko ibadani. Sema Mungu aturehemu. Mungu afanye nini? Kama mume wako anakuambia usiamini ile kanisa na bado unasali mahali hapa, huo ufalme, hebu soma tena pale vizuri pale, ni mpaka upambane uje na mke wako na watoto wako kanisani. Soma.
Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama.
Mtumishi wa Mungu, hebu sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Upinzani unaokabiliana nao kwenye kazi, biashara, maeneo mbalimbali, kwenye malengo, ulianza Januari, msisimko, oh Bwana, huu mwaka huu mtumishi lazima nifanye kitu, lazima nifanye nini? Januari, mwezi wa pili, wa tatu, mpaka tunaingia mwezi wa 8. Maombi yako ni yale yale. Ndoa bado iko kwenye viwango vile vile. Utumishi wako bado ni ule ule. Hebu sema mchana wa leo. Inua imani, inua nini? Huko mwimbaji mmoja anasema mimi nakwenda viwango vingine. Imba nakwenda viwango vingine. Katika biashara nakwenda viwango vingine. Katika uimbaji
nakwenda viwango vingine.
Katika biashara
nakwenda viwango vingine.
Katika kuomba
nakwenda viwango vingine.
Katika kumwamini Yesu
nakwenda viwango vingine.
Kanisa, pigeni Yesu makofi kabisa pale. Mtumishi wa Mungu asikutie mtu moyo wala akakwambia dunia hii inatawaliwa na watakatifu. Dunia inatawaliwa na nguvu za giza. Ndio maana tunaruhusu watu wa pray. Usipoomba hawezi kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma nani chapa Yohana 10:10 nikuonyeshe series pale. Bado tuko katika pointi namba 1. Kipengele namba 1. Fahamu ya kwamba chanzo cha upinzani wako ni shetani, sio umawizi au sio wafanyabiashara wenzako. Ukaanza kuwachukia waimbaji wenzako, Ukamchukia baba yako na mama yako, au ukalichukia kanisa. Tambua kwamba upinzani ulionao unatoka kwa shetani. Nisome pale.
Nasoma Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Nao unasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele.
Soma tena mtumishi wa Mungu pale. Yohana 10 ule mstari wa 10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja.
Tulia. Hebu sema shetani ameiba maisha ya watu. Ameiba nini?
Maisha ya watu.
Ameiba biashara za watu. Ameteka miji ya watu, ameloga, amefanya uchawi, amefanya nini?
Uchawi.
Kwa kazi ya shetani, andika kalamu nyekundu, shetani ni mwizi.
Shetani ni mwizi.
Tena baba wa uongo, tena baba wa nini?
Wa uongo.
Si niseme mama uongo au baba?
Baba.
Kwa baba tumewafanyia nini jamani? Shetani ni mama uongo, baba wa uongo. Kwa kazi yake ni kufanya nini? Sema kuiba.
Kuiba na kuchinja.
Ameiba maisha ya maombi, ameiba roho ya uinjilisti kwenye makanisa, ameiba ile roho ya kumwabudu Bwana. Haleluya! Ameiba ile power, hebu sema nguvu ya uchumi. Ameiba ndani ya kanisa, akasema kwamba oh, unajua pesa ni mapepo. Pesa nini? Nitakufundisha siku mimi nasema nini, namna gani ya kutawala ulimwengu wa roho na kutawala duniani. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Kwa shetani ni mwizi. Nani? Jina namba mbili, shetani nani?
Muuaji.
Mama, naomba usome Biblia vizuri, tusije tukaongeza maneno kwenye Biblia. Soma.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja
Tulia, sema shetani ni mwizi
na ni muuaji.
na nani?
Muuaji.
Cha tatu,
Na haribu.
shetani kazi yake nini?
Kuharibu.
Jamani, sema kuiba kwanza wewe.
Kuiba.
Cha pili,
Kuiba. Kuharibu.
Nisome basi mtumishi, nisome.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Anafanya nini?
Kuchinja na kuharibu.
Kuna wachezaji na wanajua wakishinda goli wanafanya nini? Wanafanya nini? Mwambie yako wachai wote. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema kuanzia leo. Kuna watu ninapozungumza hapa wameumizwa na watu sehemu mbalimbali, kwenye maofisi, kwenye makanisa, kwenye makampuni. Hebu sema kwenye vikundi vya maombi. Wanavuja damu kwenye vidonda ndani ya ndoa zao. Hawajui wapeleke majeraha yao kwa nani. Hebu sema kwa nani? Fadhaa zako zote mletee Yesu. Mletee nani? Shetani jina lake kuanzia leo tunamuita nani?
Mwizi.
Hebu naomba tuele. Mama nisomee Biblia afu uandike. Shetani jina lake nani?
Mwivi.
La pili,
Mwizi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi jina lao la kwanza nini?
Wezi.
Cha pili,
Wanachinja. Wanaharibu.
Wanafanya vitu vingapi?
Vitatu.
Kwa sasa hebu mwambie jirani yako, upinzani ulionao unatoka kwa mume wako, unatoka kwa shetani.
Kwa shetani.
Kuna watu wamechukia waume zao na wake zao, hata hawataki tena wake zao wapike chakula. Kwa sababu familia zimekuwa imesema mabarabara imekuwa nini? Vitu haviendi. Wamechukia makanisa, wamechukia huduma, wamechukia huduma zao, vipawa vyao, wakagundua kwamba eti mchungaji fulani ndiye amesababisha nisiimbe. Mwambie nako ukome, ufanye nini? Mo sijui mtumishi fulani ndio amesababisha nisishuhudie watu. Mwambie jirani yako aliyesababisha usiwashuhudie watu, sema ni shetani. Nani? Sio askofu au mtume au nabii. Aliyesababisha usiendelee na biashara yako pale Kariakoo ni shetani au ni mchungaji?
Shetani.
Mama, tusome Biblia pale. Tambua leo hii ya kwamba upinzani unaopitia unatoka kwa adui. Nisomee.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Sema biashara yangu itakuwa na uzima Wapiga vyombo, vyombo vitakuwa na nini?
tele. Uzima tele.
Zitakuwa na nini?
Uzima tele.
Uimbaji utakuwa na nini?
Na uzima tele.
Mbona sisikii vyombo viko chini? Uimbaji utakuwa na nini?
Na uzima tele.
Biashara, Mitaji yetu Watoto, kanisa simameni, piga makofi.
uzima tele. iwe na uzima tele.
Watoto wetu, sema uzima tele. Ndio kinanda kinapigwa hivyo. Kwenye biashara,
uzima tele.
Kwa watoto,
Tele.
Kwa Kwenye afya yako. Piga vigelegele kwa Yesu. Piga vigelegele kwa Yesu. Tukae. Naenda kuzungumza kipengele namba 2. Cha kwanza, ushindi wako unapopotea au unapopata upinzani, tambua kwamba upinzani hautoi kwa mawifi au kwa mashemeji. Wapende mawifi zako, ombea majirani, ombeni maadui zenu wanaouzi, wabarikini wanaowauzi. Adui yako awe ni shetani. Pigie Yesu makofi kabisa pale. Pointi namba 2, sema namba 2. Hakikisha kwamba mambo unayoomba na kuamini kwenye ahadi za Mungu. Hebu sema maombi. Maombi yoyote unayoomba, chochote ulichokipanga kufanya mwaka 2022, ofisi, kwenye biashara, umepanga kuoa, kuolewa, kuanzisha shule, mitaji, maeneo mbalimbali, kujenga, kuenda kununua shamba, kulima, hebu sema sehemu yoyote, ni lazima maombi yako yajawe na neno. Yajawe na nini? Warumi 10:17, nisomee. Nahitaji muda wa kwenda kuomba zaidi. Leo nitazungumza pointi chache ili tuende tukawa na muda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 10:17. Hakikisha kwamba mambo unayoomba na kuamini kwenye ahadi za Mungu.
Nasoma Warumi mlango wa 10 mstari wa 17. Nao unasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Soma tena vizuri mtumishi wa Mungu.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Tulia, hebu sema kuanzia leo, maombi yako usiingie kwenye chumba cha maombi au kwenye kikundi chochote maombi kama huna neno. Kama una nini? Maombi yako hayajibii kwa sababu hujui, kwa sababu unajua kulia. Mungu alimjibu Danieli kwa sababu ya neno. Sijasikia makofi. Mungu atashuka kwenye ukoo wako, familia yako mwaka huu kwa sababu ya neno. Hebu sema neno. Sema neno. Kila mmoja inua Biblia yako juu ndio utaona vituko mchana wa leo. Kila mmoja inua Biblia juu. Inua Biblia juu kila mmoja. Wengine wanazo kwenye smartphone, wamemfanya Mungu kuwa kisasa. Hebu sema wa kisasa. Unajua rafiki yangu, tuna safari, tunaishi kwenye kizazi, hebu sema kilichoendelea, kilichofanya nini? Kizazi cha internet kina Google mpaka mahubiri, kina Google mpaka nini? Ukitaka kulala unaingia maombi ya internet, maombi ya kulala, baba katika nani, simu inakuombea, sio unaomba. Hebu sema hello. Hello. Nikitaka kwenda kazini naweka simu kwenye gari, alafu nasikilizia maombi ya internet rabobobo. Yaani simu mwambie yako internet inakuombea. Hebu sema hello. Hebu sema hello. Hebu sema mara Yesu, moyoni mwako nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Na kuanzia leo na kuendelea, kila ahadi iliyoahidiwa kwenye Biblia takatifu ni faida yangu. Jipigie makofi basi pale. Watumishi, tunaishi kwenye kizazi kilicho, hebu sema kilichoelimika. Kinaomba maombi ya supermarket. Maombi ya nini? Maombi ya nini? Ya kwenye internet. Ho, mtumishi fulani ananibariki, ngoja ni mgugo nilale. Lala tu. Hebu sema haleluya. Shetani anapokuja usiku na mawakala hawaangalii ulikuwa unasikiliza mahubiri gani. Anaangalia wapi? Ndani yako na nini? Neno. Una nini? Neno kiasi gani umekula usiku na mchana? Pigia Yesu makofi kabisa pale. Mtumishi, nisome Joshua. Unajua mtumishi wa Mungu, tunaishi kwenye kizazi kilichoelimika sana. Kilicho nini? Mpaka kimemweka Roho Mtakatifu pembeni. Some pale mtumishi wa Mungu. Joshua ile sura kwanza pale. Jimmy naona anacheka. Jimmy ndio ukweli, ndio nini? Ndio ukweli. Maombi ya kulala unasikiliza kwenye nini? Kwenye flash. Kwenye nini? Badala kuomba ulale, unasikiliza kwenye flash, internet, Google. Nikitaka maombi ya kazi naingia kwenye Google Map, kwenye Google maombi ya nini? Ya biashara. Soma.
Joshua mlango wa kwanza mstari wa ngapi?
Anza mstari wa 4.
Nasoma katika jina la Bwana.
Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka habari ile kubwa upande wa machweo jua, machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe nani?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Ugugo au uwe nani?
Uwe na moyo wa hodari na ushujaa.
Unajua, hebu sema Joshua alikuwa na baba wa kiroho mzuri sana ambaye alikuwa anaitwa Musa. Anaitwa nani? Akaambiwaje? Ishi sio kwa sababu yako alikuwa Musa au alikuwa anatembea na wingu muda mrefu, pana. Ili uweze kurithisha ukoo wako hiyo nchi na hizo baraka, uwe powerful, uwe na roho ya udari. Roho ya nini? Isome.
Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Mtu mmoja aseme hivi, hebu sema sheria.
Sheria.
Kuna sehemu nyingine mimi kama mtumishi wa Mungu au tunavolea wazazi na tunavolea watu kanisani, lazima kuna maeneo mengine tutumie sheria ili watu wasije kwenye laana. Leo asubuhi nilifanya kitu cha hatari. Hebu sema kitu cha hatari kidogo. Niliwaambia familia yangu, mabibi na mabwana, imebaki dakika 15 kwenda kanisani. Kuna wapi? Ilivyofika saa 2 kamili, hebu sema sharp. Nikawasha gari, nikawacha wengine nyumbani. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema kuna sehemu nyingine inalazimika utumie neema na sheria na nini. Usipoishi katika sheria, watu wanaishi wachawi wanasema, hebu sema msalakamba, wanaishi kwa nini? Nyumba haina maombi, watu hawaombi, hawana muda wa kufunga, hawana muda wa kutoa zaka na kufanya mambo ya Mungu. Endelea kusoma pale.
Uwe hodari tu. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Na nini?
Na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Hajaambiwa kwa sababu alikuwa anajua kuomba. Na nini? Hebu sema Biblia hii. Kila unachoagizwa kwenye madhabahu ni kwa ajili ya faida yako, sio kwa faida ya kanisa. Sijasikia makofi. Chochote, hebu sema chochote unachoagizwa kufanya ndani ya Biblia hii ni kwa ajili ya faida. Hebu sema faida yangu. Biblia nzima sema imejaa faida yangu. So sema, usiseme faida ya kanisa. Faida nani? Endelea kusoma.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Mtu mmoja aseme kitabu cha nini?
Cha Torati.
Kinua juu basi. Kama una smartphone au sijui nini, wewe inua tu internet yenu huko. Kitabu gani?
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku.
Kisifanye nini? Mtu mmoja aseme tafakari nini?
Maneno yake mchana na usiku.
Sema na tafakari Jumapili tu. Atafakari nini? Nisome.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Fanya vile unafunika sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapigie makofi wale watu wa vyombo, sijui wale wanachokifanya, Mungu atie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Jamani, tunastawi kupitia nini? Hebu sema Bwana Yesu, neno lako Mungu litasababisha niweze kustawi.
Neno lako Mungu litasababisha niweze kustawi.
Niweze kustawi.
Niweze kustawi.
Endelea.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Nataka makofi kwa Bwana Yesu. Sasa hizi naambia maneno ya vita. Hebu sema vita kiroho. Wachawi wakija, haijalishi kiongozi wako wa dini ana jina gani nzuri, wanachoangalia una kiwango gani cha nguvu za Mungu ulichokibeba ndani ya neno. Hebu sema neno. Imani yako ukitaka kuingia kwenye maombi kurejesha ile imani iliyopotea, lazima urudi tena kusoma Biblia upya. Mungu ameniagiza nifanye nini kwenye mambo ya fedha? Mungu ameniagiza nifanye nini kuhusu habari za umilele? Watu wengi hawajui kwamba Yesu anakaribia kurudi.
Wanauza nguo, wanavaa, wanasherehekea, hawajui Yesu anakaribia kurudi. Biblia itakufundisha pia kwamba Yesu anakaribia kurudi. Jehanamu ipo na mbingu zipo. Sijasikia makofi. Kama usomi utapitwa. Mwambie yako ni bora nipitwe na wakati na dunia. Hebu sema Bwana Yesu, ni bora nipitwe na wakati na mambo ya duniani kuliko kupitwa na wakati na nini? Kuliko kupitwa wakati na nini? Unajua ukipitwa wakati na neno la Mungu, hebu sema uchungu, hebu sema uchungu. Wakati wengine wanashuhudia, anasema wale wanajifanya wanafanya nini? Akiona upako unashuka, anasema lile ni kanisa jipya. Kanisa gani? Hebu sema dini mpya, ile ni nini? Msijiunge na wale wakiona wanavyozidi kuwa wengi, hebu sema upako unakuwa mkubwa zaidi. Anakuwa na maumivu, hebu sema na uchungu. Ni bora uwe mpumbavu kwa mambo ya dunia, uwe mwerevu kwa mambo ya Mungu. Sijasikia makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 119 mstari wa 130. Ufanye nini imani yako inapokuwa dhaifu? Fahamu kwamba chanzo cha upinzani kinatoka kwa shetani. Point namba 2, hakikisha kwamba maombi yako unayaomba yawe na neno la kutosha la Mungu kuhamisha milima. Haleluya. Shap shap eh? Soma pale. Zaburi watumishi wa Mungu, Zaburi. Zaburi sura 119 mstari. Haleluya. Uliacha kuwaleta watu kwa Yesu, Alhamisi ijayo saa 10 mahali hapa tunakwenda mtaani kushuhudia watu, njoo. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Hebu sema moto. Moto. Hebu niletee kisosi kama unachopata. Niletee kisosi. Mtumishi wa Mungu some pale. Niletee kisosi, naenda kumaliza kisosi hicho wanaita vinavyoekea chini ya chai, kikombe wanaita nini? Niletee nikuonyeshe siri pale. Niletee. Nisome pale mtumishi wa Mungu.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Tunaishi kwenye kizazi kilichopotoka ambao kiamini mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kuanzia leo, jenga marafiki na watu wenye imani moja na wewe. Hebu imagine jamani watumishi, yaani marafiki wako wote ni wa dunia. Hivi kweli utaweza kuja kwenye maombi wewe? Sio atakunyonya atakumaliza kabisa. Una simu sijui shosti. Hebu sema moto, hebu sema mshumaa. Mshumaa ukiwashwa lazima uweke kwenye nini? Wanasema kiango ili nuru watu waweze kuiona. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Huwezi kuwasha mshumaa ukaweka chini ya nini? Chini ya kiti. No. Mshumaa unapowashwa unaweka juu ya nini? Wake. Wewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Usiruhusu, hebu sema kuanzia leo, usiruhusu tena kukaa na marafiki wenye tabia. Unajua ukiwa na tabia nzuri, mwambie nako huu ni ukweli. Hebu sema ni ukweli kabisa. Naomba wiki hii tusome kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali kimetungwa na watu wenye hekima ambaye alikuwa Sulemani. Anasema ukikaa na watu wenye tabia mbaya wataharibu mwenendo wako ulio mwema. Usije ukadanganywa na siasa. Tabia njema inaharibiwa na tabia mbaya. Tabia namna gani? Hebu sema kuanzia leo, ukiwasha mshumaa unaweka nini? Kwa nini? Kule kwetu Wachaga tunaekaga wapi mama? Tunaekaga wapi? Ni watu wasema tuishi, mimi nimekubali kumtumikia. Nimekubali kumtumikia Bwana. Jumatatu humuone kwenye maombi. Jumatano humuone kwenye maombi. Ikifika Jumapili anainua mikono yake juu anasema ni salama roho. Mwambie hapo usicheze mchezo wa kidini wewe. Unaweka mshumaa juu, masaa 24. Hebu sema masaa 24. Watu wanaiona nuru ukiwa ofisini. Pigia Yesu makofi kabisa. Wanaiona ile nuru ukiwa kwenye mtaa wako. Pigia Yesu makofi kabisa. Mimi mtumishi wa Mungu aambia watoto wangu, nyumba yangu huu mwaka nimeugeuza kuwa nyumba ya sifa. Pigia Yesu makofi kabisa pale. Nikiamka asubuhi naweka nyimbo za kuabudu mpaka mtaa mzima sema, hebu sema wow. Huwezi kusema wewe ni nuru ya ulimwengu Bado ukatembea katika hofu. Hebu sema hofu. Hofu zimeogandamiza watu walio wengi. Hofu ya wanaume kuoa, kuolewa, kupoteza biashara, kupata mtaji, wamefifishwa na mambo ya ulimwengu huu. Nisome. Yesu tusaidie. Nisome.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Danieli sura 10 tulisoma kwenye mkesha. Danieli sura 10 mstari wa 12 na 13. Na maandiko machache nenda kumaliza. Kwaya naomba mjiandae samani. Thank you Jesus. Baba tunakupa sifa. Yesu asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Danieli sura 10 mstari wa 12 mpaka 13. Nisome pale. Asante Yesu. Asante Yesu.
Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 13. Nasoma katika jina la Bwana. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli.
Akamwambiaje?
Usiogope Danieli.
Ili
Hamna nao.
rejea kwenye maombi sahihi.
Peleka hadi watu waonekane.
Yes Bwana. Inua moyo wako, jipige konde.
Kila mmoja omba, kila mmoja leo pamoja. Kanisa anza kuomba, waimbaji anza kuomba, watumishi anza kuomba, wamama anza kuomba, vijana anza kupray, pray. Oshaka baba baba shanda. Yes. Hakuruhusu roho ya hofu wala woga. Mungu akamwambia, ewe Daniel unayependwa na Mungu. Sai Mungu anasema nawapenda, wanitafuta kwa bidii wataniona. Anawapenda wale ambao wanampenda, na mtafuta kwa bidii watamuona. Yesu, jalie mtumwa wako Yesu. Nilalapo
Niamkapo
Yesu,
wewe Yesu rafiki mwema, nilalapo na niamkapo
oh, horo baba baba shandara baba oriande.
wewe Yesu ninauona uaminifu wako.
Jesus, viwango vipya vya kiroho, the new level ya spiritual warfare. Naona Mungu kupitia nyimbo zako zinasababisha watu wanaokolewa, zinasababisha mamia watu wanamrudia Muumba wao. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, makorobo shanta. Baba, ruhusu imani yake iwe kama upanga. Makorobo shanta. Anapokuwa anaimba Yesu, mamilioni ya watu wataokolewa. Nyimbo zake Yesu, mkuta za magereza zitavunjwa, malango ya jehanamu yatapasuka. Baba, kupitia nyimbo zake Yesu.
Katika utukufu wako
Jesus. Yesu.
nikuone ukipanda na kushuka,
Yesu. Yesu. Kwaya anaendelea kuimba. Nahitaji kuomba na mtu mmoja mahali hapa aliyekaribia kuacha wokovu kwa sababu ya maisha. Inawezekana usitoke mbele kwa sababu ya aibu, lakini Yesu anasema kwamba atakayenionea haya mbele za wanadamu, na ile siku ya mwisho nitamwonea haya. Ulikaribia kuacha wokovu, kutupa nje ya habari za Roho Mtakatifu, ukaacha maombi, ukaacha kushuhudia watu. Sogea niombe nawe pamoja hapa mbele kabla sijaenda kumaliza. Uliacha vitu mbalimbali, ulikaribia kuacha wokovu, usiwe na mashaka. Yoshua akaambiwa uwe na ujasiri tu, na ambao ushujaa. Yesu Jesus. Oh.
nisimamishe katika mlima,
Anasema dunia hii ijapokuwa watawatesa, watawatenga, lakini je, akija mchana wa leo ataikuta imani ya mwana-kondoo wa Mungu. Yesu, msaidie mwanamke huyu Yesu. Baba, msaidie, muonyeshe upendo wako tena. Nini kitamtenga na upendo wa Mungu? Oh.
simamishe katika mlima wa utukufu wako.
Pe nguvu za kusonga mbele tena Yesu.
Baba, nikuone
Huyu ni askari mwenzetu Mungu. Ulisema maskari watapeana nguvu kwa nguvu, chuma unoa chuma.
ukipanda na kushuka,
Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka ndani yake sahihi. Kila vazi la uzito, kila roho ya uzito na ichomoa kwake. Ewe Yesu, msaidie kwa jina la Yesu. Nimesema ni mwisho leo, chomoka kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu nikuone ukipanda
Asante Yesu. Niuone Yesu, niuone.
ukipanda na kushuka,
Oh. Inua mikono yako juu.
Za maisha yangu.
Nikuone Bwana,
Oh, siku zote za maisha yangu nikuone wewe zote za maisha yangu, ninatamani nikuone, oh, siku zote za maisha yangu.
nikuone Bwana. Yesu, turehemu Bwana. Watanzania wote, rehemu majirani wote Yesu. Baba, tutakase. Unakaribia kurudi Yesu Kristo. Bwana Yesu Jesus.
Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Ukiwa umesimama, mshukuru Mungu kwa ajili ya hii ibada ambayo Mungu ametembea kwa namna tofauti na ataendelea kukutembelea hata unapoondoka kwenda nyumbani. Usifikiri ndo amemaliza. Bado ukiwa nyumbani ili wingu litakufuata. Unaweza ukasema labda mtumishi hajanigusa au hajanifikia. Mungu ataendelea kukufikia mpaka ukiwa nyumbani, kwa sababu nguvu ya Mungu inaendelea kutembea. Haleluya. Ukiwa na sadaka yako mkononi, huo umeshikilia, lakini tutaenda kushukuru kwa ajili ya hii ibada. Alafu baadaye tutaomba kwa ajili ya matoleo.
Hakuruhusu roho ya hofu wala woga. Mungu akamwambia, ewe Daniel unayependwa na Mungu. Sai Mungu anasema nawapenda, wanitafutao kwa bidii wataniona. Anawapenda wale ambao wanampenda, na mtafutao kwa bidii watamuona. Yesu, jalie mtumwa wako Yesu. Nilalapo
Niamkapo
Yesu,
wewe Yesu rafiki mwema, nilalapo na niamkapo
oh, horobababa shandarababoriande.
wewe Yesu ninauona uaminifu wako.
Jesus, viwango vipya vya kiroho, the new level ya spiritual warfare. Naona Mungu kupitia nyimbo zako zinasababisha watu wanaokolewa, zinasababisha mamia watu wanamrudia Muumba wao. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, makorobo shanta. Baba, ruhusu imani yake iwe kama upanga. Makorobo shantaba. Anapokuwa anaimba Yesu, mamilioni ya watu wataokolewa. Nyimbo zake Yesu, mkuta za magereza zitavunjwa, malango ya jehanamu yatapasuka. Baba, kupitia nyimbo zake Yesu.
Katika mlima wa utukufu wako
Jesus. Yesu.
nikuone ukipanda na kushuka,
Yesu. Yesu. Kwaya anaendelea kuimba. Nahitaji kuomba na mtu mmoja mahali hapa aliyekaribia kuacha wokovu kwa sababu ya maisha. Inawezekana usitoke mbele kwa sababu ya aibu, lakini Yesu anasema kwamba atakayenionea haya mbele za wanadamu, na ile siku ya mwisho nitamwonea haya. Ulikaribia kuacha wokovu, kutupa nje habari za Roho Mtakatifu, ukaacha maombi, ukaacha kushuhudia watu. Sogea niombe nawe pamoja hapa mbele kabla sijaenda kumaliza. Uliacha vitu mbalimbali, ulikaribia kuacha wokovu, usiwe na mashaka. Joshua akaambiwa uwe na ujasiri tu, na moyo wa ushujaa. Yesu Jesus. Oh.
nisimamishe katika mlima,
Anasema dunia hii ijapokuwa watawatesa, watawatenga, lakini je, akija mchana wa leo Ataikuta imani ya mwana-kondoo wa Mungu. Yesu, msaidie mwanamke huyu Yesu. Baba, msaidie. Muonyeshe upendo wako tena. Nini kitamtenga na upendo wa Mungu? Oh.
Simamishe katika mlima wa utukufu wako.
Pe nguvu za kusonga mbele tena Yesu.
Baba, nikuone
Huyu ni askari mwenzetu Mungu. Ulisema maskari watapeana nguvu kwa nguvu.
ukipanda na kushuka.
Chuma unoa chuma. Baba, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, chomoka ndani yake sahihi.
Nisimamishe
Kila vazi la uzito, kila roho ya uzito na ichomoa kwake.
katika mlima wako.
Ewe Yesu, msaidie kwa jina la Yesu. Nimesema ni mwisho leo.
Yesu, nikuone ukipanda kushuka,
Chomoka kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Niuone Yesu, niuone.
ukipanda na kushuka.
Oh. Inua mikono yako juu. Siku 180 za kutafuta uso wa Mungu, usiku na mchana. Baba, tutakase. Mungu turehemu Bwana. Baba, safisha kanisa lako. Takasa wa Tanzania Yesu. Bwana uwe na rehema Bwana.
Nikuone ukipanda na kushuka. Yesu, nisimamishe,
Yes, Jesus. Shika mkono wake. Jesus, muombe Mungu.
nisimamishe katika mlima wa utukufu wako.
Hii ni nyota yako Bwana.
Nikuone wewe
Hii ni nyota yako Yesu.
Baba, nikuone ukipanda na kushuka siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Oh, Jesus. Yesu. Oh, shaka baba, shaka. Oh, shaka baba. Yesu. Yesu. Piga magoti. Nikuone Bwana.
Oh, siku zote za maisha yangu, nikuone wewe zote za maisha yangu, ninatamani nikuone, oh, siku zote za maisha yangu.
Nikuone Bwana. Yesu turehemu Bwana. Watanzania wote, rehema jirani wote Yesu. Baba tutakase. Unakaribia kurudi Yesu Kristo. Bwana Yesu. Jesus.
Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Ukiwa umesimama, mshukuru Mungu kwa ajili ya hii ibada ambayo Mungu ametembea kwa namna tofauti na ataendelea kukutembelea hata unavyoondoka kwenda nyumbani. Usifikiri ndo amemaliza. Bado ukiwa nyumbani, ili wingu litakufuata. Unaweza ukasema labda mtumishi hajanigusa au hajanifikia. Mungu ataendelea kukufikia mpaka ukiwa nyumbani, kwa sababu nguvu ya Mungu inaendelea kutembea. Haleluya. Ukiwa na sadaka yako mkononi, huo umeshikilia, lakini tutaenda kushukuru kwa ajili ya hii ibada. Alafu baadaye tutaomba kwa ajili ya matoleo.